Now, we'll talk about Albert as I told you this story. There was a time in Homa Bay where a young boy was killed. Huyu kijana aliuliwa na polisi. I remember natoka Homa Bay. Do you remember that story? I'll give you a little background of why I want to talk about Homa Bay and Albert Ojwang, because I know things are going to be happening in that county because we've lost a son to police brutality and extrajudicial killings. So it's important that I mention that. So in 1990, between 1991 and 1992, there were tribal clashes between the Luo and the Kisiis and also the Maasai. So children used to be escorted, including us, we used to be escorted by the police to get out of school. Tulikuwa tunasindikizwa na polisi ndio tufikishwe salama nyumbani. Then one day, when we were being escorted by the police tufikishwe salama nyumbani, the worst happened. When we were being escorted, bandits came out of nowhere and the police needed to protect us. Everybody, the kids, and people ran helter-skelter. And then, unfortunately, one young man called Oseo, boy, one of the bandits, they had a gun. And
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
kuniongelelea, guys, I'll never talk about them. Like, to me, they're like dead. Honestly, I'll never even mention them. They are like dead. Hata wapige kelele. Ushaiona ile mtu mwenye anafungua live mpaka anaongea kwa live mpaka ni kama nini mkundu inataka kulipuka. If you see I'm not paying attention to you, it's because I really don't give a fuck. And I'm very good at that, seriously. I don't pay attention, I don't listen, I don't follow. Niambiwanga tu kuna watu wanafunguanga ma lives hapa eti sijui kuniongelelea. I don't. There are people who I really have no time for. Sina. Na sitawahi hata kuwaongelelea because to me they're like dead. Ni watu wenye hata nikiwaongelelea ni mimi mwenye ndio najikosea heshima. Tafadhali. So don't bother. There are people I would never. Ati mnipate nimefungua live kwa address watu kama hao. No. I respect my platform a lot. I would never bring trash to my platform. No. Ati nianze kuongelelea mongrels kwa platform yangu. Ati na respond to a mongrel. No. Najiheshimu. Sawa guys, kwa sababu mmekataa kuenda, acha mimi nifunge live. I needed to do a live like longer like that because I've started losing some benefits which I had because I had deactivated my account, which is not good. So wacha ni hapana, kuna watu wenye siwezi kaongelelea. Then also, guys, just a little word out there. I'm not the first woman to get pregnant in her 40s. Unasikia? And actually, it's very distasteful for people to talk about people's pregnancies. It's wrong. Like, don't talk about people's pregnancies. It's wrong. It's disgusting. Mimba ya mtu unaongelelea kwa nini? Like, how does it bother you? Hakuna mtu atakuletea mimba umbebe. It's very wrong. Don't do that. It's not just about Diana Rose. Don't talk about people's pregnancies like that. Leave, mambo. It's very disrespectful, especially ikitoka kwa wanawake. Ni kitu mbaya sana. Hapa Amerika wanawake wanazaa hata wakiwa na 50. Unasikia? In their quinquagenarian era, women are giving birth in their quinquagenarian era here in America. Please, just, it's disgusting. Like, even listening to women talk about it, it's disgusting. Achaneni na vitu kama hizo. You can chamba people with other things, but don't talk about people's pregnancies. It's sick. It's wrong. It's disgusting. Mnajishusha bei kama wanawake. Acheni kubehave hivyo.
Ongeleleni kama mnataka nini, ongeleni mwili za watu, useme mtu ni kapunye, sema hizo zote, but please guys, there are things you don't touch. Achaneni na hizo ujinga. Stop it. It's stupid. Unasikia? Ati watoto wenyewe. Christine, wacha nikupeleke ukaoshe mkundu, utarudi baadaye. Hauwezi rudi, mimi huwa nikiblock watu ni permanent. Hivyo. Sasa nimekunini? Nimekublock. Mimi live yangu na nimesema mtu yoyote mwenye ataenda kwa platform yangu eti kwenda kucomment ati sijui wachana na watoto wa Milly pale kwa video zangu, utakuwa blocked. Hiyo ni kazi ninafanya because I'm idle and I'll do it very very well. And Kush, so good to see you. Sawa guys, nimeongea ya kutosha. Enough exercise for my body. Sawa, take care of yourselves, be good. Na mjiheshimu kwa places yenye mnaenda, heshimu pale unapeleka pesa yako. Sawa. Chebet be what? Wacha nikupeleke pale unafaa kuenda kwa block list umbwai. Good. Rudi tena uniandikie hapa uji. By the way, Edith, mimi if I could I would have more babies. Mimi napenda watoto, wacheni tu niwaambie. Miss A, umejileta. Blocked, confirm, muted, takataka hii. Peleka huko ujinga. Mrudi tena. Mwenye wako ready, mimi niko idle, I can do the blocking so well. Mwingine tena akuja andike ujinga. I told you mimi I'm not on TikTok to look for followers. Sitaki followers. I'm not looking for watu wakuwe followers wangu. Me, I have people who will listen to me. People who can watch me. Those are my people. Wenye hawataki makuje na masudo sasa. Nasikia? I don't care. Ati unakuja hapa kuniandikia ujinga. Me, I'll block you. I don't have time for that. Sina time. I'm not looking for viewers or people wenye wako kwa platform yangu eti wakuje followers. No way. I don't. Sawa. Mkue vizuri. Kwaherini. Oh, thank you, just her. Thank you. Thank you. Heart space, how are you doing? Aya, endeni sasa. Kwaherini. Bye. Shu, shu, shu. Endeni. Just tell, how are you doing? Thank you so much, Zubeida. I'll get in touch with you. Bye, Pink. Acha ni block huyu mwenye amekuja kuniandikia eti nimerudi. Bri. Aha. Block. Confirm. Mute. Go. Bye. Yeah. Oh, thank you, just her. Haya. Acha nione kama sasa naweza post video. I have a very video. Oh, blessing. Wacha ni kublock. Wewe umejipata hapa blocked. Muted. Gone. Napenda kublock. Kujeni tena. I like it. This is so enjoyable. Andikeni tena ni wa block. Mko wapi? Napenda kublock. Aki tena inaweza fanya nikae tu hapa kwa hii live. Ehe. Mwingine tena. Andika. Andika ujinga hapa tu deal nawe. Ya yereu. Haya, kwaherini guys. Thank you so much for everybody, to all my gifters, asanteni, to all the people that were tapping the screen. I appreciate you. Watu wote wenye walikuwa hapa, my moderators that always do go above and beyond to protect my life, nawapenda. Asanteni sana. Shall meet huko mbele. Now appreciate nyote kabisa because without you this live wouldn't hold. Yeah. Nilikuwa nawapatia nafasi kuripoti live. Mbona mjaripoti account guys? Inabaki siku ngapi? Mko na siku ngapi mripoti account? Aha, mwingine amejileta block, mute account confirmed. Kwenda anaitwa Ramla. Okay. Adios guys. Now we'll talk about Albert as I told you this story. There was a time in Homa Bay where a young boy was killed. Huyu kijana aliuliwa na polisi. I remember.
Natoka Homa Bay. Do you remember that story? I'll give you a little background of why I want to talk about Homa Bay and Albert Ojwang, because I know things are going to be happening in that county because we've lost a son to police brutality and extrajudicial killings. So it's important that I mention that. So in 1990, between 1991 and 1992, there were tribal clashes between the Luo and the Kisiis and also the Maasai. So children used to be escorted, including us, we used to be escorted by the police to get out of school. Tulikuwa tunasindikishwa na polisi ndio tufikishwe salama nyumbani. Then one day, when we were being escorted by the police tufikishwe salama nyumbani, the worst happened. When we were being escorted, bandits came out of nowhere and the police needed to protect us. Everybody, the kids and people ran helter-skelter. And then, unfortunately, one young man called Oseo Boy, one of the bandits, they had a gun, an AK-47. They shot him and he died. That was like the most horrific scene I ever saw. Like a little girl. And I remember how people in Homa Bay mourned for Oseo. It was with so much disdain and dissent for the police because they felt the police did not protect them enough. But this was a bandit that actually killed. So as we head up towards the funeral of Albert, as we head towards the laying of Albert to rest, perhaps it's important for Jo Homa Bay Jasego mondo upar that justice cannot come from the same mouth that meted injustice. The same mouth that meted injustice cannot, on the same breath, give you justice. Integrity is key. Integrity is key. Kech ber, shida wabro yudo pile, lakini ngima mar nyathi kisewito, to ok ichak iyud nyathino kendo. Dwaro pesa kuom sirikal, dwaro ni sirikal okonyi onge rach, but wiyi kik wil ni sirikal achiel no dino umo nyathini, dino kungo nyathini, dino konyo nyathini. Sirikal achiel ni dino osenyiso make sure ni sani joma nonego Albert gin joma dosechopo e court sani. Sirikal achiel ni dino make sure ni sama ne rais chiwo risala ze mag rambirambi, donyisi ni kaka chiwo risala mag rambirambi sani. Kijandi ni jok manotimo tim mahundu ni jogi adwa ni mondo idhi ne kaka waterogi e court nikech sirikal nigi means mar making sure ni joma nonego Albert omaki moket e court. Mane justice. Justice ok en pesa. Justice ok en tich ne chi Albert. Wang'e ni life to nyaka dhi mbele, ok watamre. Lakini gima sirikal sani timo en ni ging'eyo ni kech nitiere e dalano. Jogo onge nyalo. Koro gitiyo gi means moro amora ma gin godo mondo gidonj ei dalani kaeto gichako golo kony mag pesa kidam kidam matin. Mara gavana odonjo ji go pichni. Mara women rep odonjo ji go pichni. Mara rais ogo simu 2 million odonjo. Mara Sakaja chiwo tich ne dhako. Mara kia nang'o nang'ono gik machal kamagi. Gik ma ineno gitimo gi te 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 gin gik ma gitimo mondo gium justice ne Albert Ojwang. Akonou, kane Sharon otho mane iwacho ni Obado onego Sharon, ang'o mane jok Obado ok otimo ne joka Sharon? Nyaka min gi jowetene gang'o ni imiyogi gik matindo tindo kidam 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 kidam. Mara ni iwinjo ni owadgi kia odhi romo kia gi ng'awa Obado kanye. Ah ah. Wabeduru joma riek joluo. Waweuru bedo ni sama wasedonjo e sirikal ni wadonjo e sirikal ni koro wadonjo e sirikal mwalal ma koro wang'wa odinore. Joluo nonyuolwa activists nyaka nene. Wan ga fighters. Mano be kaka onyuolwa be kaka wan ga nyaka nene.
Wan joma jochir mawuotho gi chir gadiera ma wan godo kendo adiera man duk mathiring'inyi maonge gima waluoro. Nyaka nene joluo gin jok ma gin fighters. Ok ni Raila emomiyo wan fighters. No. Wan wasebedo ga fighters nikech injustice. Chakre chon ndalo Kenyatta manene cha. Ndalo manene no. Koro beduru joma riek. Sama koro wawuok wadhi e liel ma koro idhi ik Albert ni. Anyalo kwayo ni beduru mariek. Penjeuru penjo moko sama uchopo e liel kucha cha upenje jotendu man kaluogi. Ni ato kara koro en nang'o? Obet nade? Obet nade? Nikech Albert noneg gi polis. Gimoro amora nitie. Obet nade? Jotelo madhi keto madhi chiwo pesa gi. Lwetgi yot e chiwo pesa, lakini lwetgi ok yot mondo gikuon sirikal o make sure ni jok manogolo Albert kech achiel. OCS ma Homa Bay pod tiyo nang'o? Albert nogolo Homa Bay. OCPD ma kia Homa Bay tiyo nang'o? Jogo nie tich nang'o? Ng'ato nobedo transported from Homa Bay kitero Nairobi. Jogi duto te man Homa Bay gi mokwongo onego bed ni nie court. Mokwongo nikech ne gigolo ng'ani. Iwinjo? Kaeto gichak giwuok gichopo Nairobi. Ka Nairobi jatelo ma Nairobi ni en ng'a? Pod en e tich nang'o? Jogi nie tich nang'o? Ni ng'ato wacho ni o resign. O resign nang'o? Ku resign tidhi timo ang'o? Wadwa ni wane ji e court bwana. We ji odhi e court mondo ji obed accountable ne tho mar kijandwa mothono. Mane justice. Tanyisou joluo. Ka joluo ok nyal yawo wigi sani gi weche motimore sani gi, to wachu asekonou. Ka ung'iyo mbele uparo ni nitie kamoro mudwa yude telo ka. Ng'ato wuondou ni nitie telo moro mudwa yudo mbele ka. Akonu ni onge. The way ma Gen Z timore sani, onge telo moro amora madhi biro kaluo. Ka ok ubet piny muparo counties. Muparo counties u kaka joluo ei yani counties ma kaluo ni chien kabisa. Kanyo e kuma onego utere energy. Ka unyalo bende akwayou joluo, awachonu gima maybe ok unyal dwaro. Were uru gi wach Raila matin. Raila obed e kando matin. Weuru paro Raila ahinya sana. Weuru expect Raila mondo otim gik moko sana. Sani goleuru e picture. Chakuru kujitetea kivyenu. Kujitetea kivyenu. Very important. But leaders to uonge godo e Homa Bay. Anyisou. Uonge godo kata di. Neno Gladys noywago Ong'ondo Were. Midiwe ni oywago Ong'ondo Were malo kata monde Ong'ondo Were. Noywago proper. Malo kata ok apar kata ka chuore kotho onya ywago kamacha. Noywago kabisa. Sani endi nyathi Homa Bay otho okawo gi ndalo kabisa. In fact ne giluor kata mana wuoyo e wachno. Ji owuoyo mogone koko ogo koko e wigi eka gichako wuoyo. Ne wuon Albert, integrity is key. The death of Albert should not have happened, but because it has happened, it's so important. Integrity. Integrity is so important. Do not ever water down the brutality that your son went through and his extrajudicial killing and exchange that for any coin. It's never worth it. Ero uru kamano jothurwa. Mimi nimemaliza. The longest live I've ever held. I'm done. Nimemaliza. Nilikuwa nataka kusema hayo machache. Basi nirudi tena kwa biashara zangu. What's happening out there? Kuna nini tena? Si ni hizo tu. Nothing else. Guys, this kid mwenye ali nini, hata sitaki kuongelelea hiyo kitu sahi because it's sad. Wacha tu nikae kwanza nipumzike. I don't wanna talk about it. It's triggering. Anyway, ni hivyo tu. Na I hope nyi watu mtakuwa na good day, mkuwe salama, si ndio? You guys are fine? Sasa tusikie mziki ya mwisho alafu tuende. Ah ah. Ai, sasa hii ni mziki gani? Mtoto alitupwa na I missed you too, Black Diamond. Mtoto alitupwa na anko yake. Guys, hiyo story ni sad. Sitaki hata kuiongelelea but I'm still processing it. It's a sad story. It's a sad one.
It's a, sijui hata niseme aje. It's a sad, sad story. Hafai kukua ati ni. Acha tuingie kwa rumba kidogo. Mnajua mimi ni mtu wa rumba. Haters now go. Ugore yao. Kuna wimbo zingine ziko ati Diana uko sawa? Hapana, siko sawa. Ninawashwa kwa mkundu. Si unisaidie. Si unisaidie. Mkundu unaniwasha. Unaona niweke nini osoglo? Nigware na osoglo ama ni mgware na nini? Aya, Homa Bay. Aya. Ala, kwani hiyo wimbo imeenda wapi? Hii ni maneno gani? Sasa unajua hiyo ndio baya ya kunini kukosa kukupanga nini. Aya. Tunaenda Kasego Kanyada wadhi dala koro adwa loso kodu joluo mondo uwinja matin an gi wach matin madwa loso godo kuom Albert. I'll talk about Albert in English a little bit and then I will go back to my dialect. Monday, I want to talk about the issue of Albert Ojwang. I spoke to the family, I think a day ago, all of them, and I passed my condolences to them. Ati issue ya Karembo. Karembo ni chokora ya kwenda wapi? Hebu block huyu mwenye anakuja hapa kusema issue ya Karembo. There are bigger issues to talk about than chokoras, please. Sitaki kuongelelea machokora. We have bigger issues of national importance, not chokoras or libertats on this platform. Aya, I wanted to talk about the issue of Albert Ojwang. And it's shameful. It's sad that he died the way he did. But again, I'm going to say this because this is the norm for Kenya that you people don't want to hear. You Kenyans, you are euphoric. You're full of euphoria. When something happens, you behave like tea. Unaona vile chai inachemkanga? Wakenya wanachemka kama chai, vile chai ina rise, ina rise, ina rise, ina rise. Yani saa ile chai inachemka. Mnajua vile chai ikichemka inakuanga. Yes, nimeongea na familia yao, niliwapigia simu. Yes, I did. They are from Homa Bay. What's wrong with me talking to them? Ama mlitaka niwaombe permission niwaongeleshe? Ulikuwa nataka niwaombe ruhusa niwaongeleshe? So Kenyans mnachemkanga kama chai. When something like this has happened, You just boil, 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 mna rise, alafu nini, gasi ikizimwa mnarudi tu chini. There is going to be many more Alberts until the day Kenyans understand that what is ailing our country is the leadership. That is all. This rage that you have, this anathema that you have for the police, you need to move it to the ballot. Don't just make noise and leave it there. The rage, the anger that you have, you need to take it to the right places. Because wacheni niwaambie hapa, leo hii tukienda kwa elections, for example today, na Langat, huyo Lagat asimame, mutaona kama watu wa Kalenjin wa kwao wanampatia kura. Leo hii tukienda kwa elections, all of you will be back to your tribal cocoons. You will not speak in one language. That is the truth that you don't want to hear. The issue about Albert Ojwang is systemic, and until Kenyans understand that the system needs to be changed and the leadership needs to be changed, you are still going to have many more Alberts dying in the cells. You are going to have many more Alberts. You are going to have many more apologies from the police force. You are going to have many more apologies from, I don't know, constable, I don't know, OCS, DCIO. That is what's going to happen, because Kenya is a country, is a country, is a country where people have what is called selective amnesia. And kama kuna country yenye kuna watu wenye wanasahau kama wajinga ni Kenya. Mnajifanya nayo ati mko na machungu, ati sijui Albert ameuliwa, ati mnasikia vibaya nini nini nini. Listen, where is your rage when women are killed? Can you tell me? I want us to be honest here. Here is a man that was killed in a cell by the police. How many women get to be killed by men every year? Femicide in Kenya. Can I tell you the number for 2025? Ndio mjue. 2025 wanawake wenye wameuliwa Kenya 2025 as of today. I think that is as of yesterday. Is how many? Kwa mikono ya wanaume wenye wameuliwa, wengine wametolewa wamekatwa mpaka mashingo na kila kitu, mpaka sasa bado mnaitisha justice, si ndio? As of today 2400. Hatujamaliza mwaka. Hatujamaliza mwaka. Where is the rage? There is no death that is worse than the other. Kifo ni kifo manze. Kunasikia brutality is brutality for everybody across all boards. So me, I know very well this rage yenye mko nayo hapa ya Albert, it is only short-lived and you are not going to take it to the right places. It's high time for Kenyans to start using their brains when they are voting. Kenyans wanafaa kuwa wana change the leadership structure for the whole country. And this is the problem we have with the Gen Zs. They are euphoric. Euphoria. It's all noise, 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 noise. I'm telling you, like right now, you didn't even realize what the media is already doing. Nimeona NTV imeanza kutumiwa as a propaganda machine. There is a new expose about arms that were taken by the Sudan. Do you people know that is a diversion? Hamjui, si ndio? Mko hapo, you already mumedandia hiyo story, mumeingilia na vichwa zenu zote. Ati mnasema ati, oh, NTV has brought an expose. Guys, expose ya NTV imetolewa saa ngapi? Imepatwa saa ngapi mpaka wakafanya investigation ikaletwa saa ngapi? You don't see that's a diversion? These are things that they had in stock, but they feel it's good time now to bring it up so that people stop talking about the issue of Albert. And that's just what's happening. The media is being used to brainwash you, to make you think a certain type of way and feel a certain type of way so that it takes you off the real issues and the real topics. That is the norm for Kenya. They have mastered that art. And the Kenyan media is also dead.
It focuses on useless things, things that are not even helpful at all. It doesn't focus on the leadership and accountability. Like right now, people are screaming Lagat, Lagat. Huyu Lagat, si kuna ministry yenye imesimamia polisi. Minister wa hiyo, minister mwenye amesimamia polisi. The minister mwenye anasimamia hiyo nini wa polisi ni nani? Hebu guys, hebu mniambie jina yake. In a normal setting, the minister mwenye police ana fall under anafaa kuwa amesha resign. Murkomen. In a normal setting, Murkomen should have resigned. In a normal setting, angekuwa amesha resign huyo wa internal security. Kusema tu kweli. Haya, mkubwa wa Nairobi polisi angekuwa amesha resign. Absent, atolewe kazini. Alafu mkubwa wa Homa Bay polisi pia anafaa kuwa ameshatolewa kazini. That is a normal country pale kuna just a pathway for justice. That is what should have happened. Unaona? But sasa there is a lot of apologies, a lot of condolences, a lot of oh, and then the worst thing ever that is now happening. Mimi ninajua, wacheni niwaambie. Baba ya Albert anafaa kuacha watu wafike kwa boma yake kuomboleza na yeye. Awache kwenda kwa maofisi za serikali ati anapata job offers, sijui nini, sijui nini. Guys, this same government killed your son. You are going there to sit with a government that has not come up with a clear thing about what killed your son na wakaweka watu accountable, ati unaenda kuchukua kazi kwao. Guys, that is how we end up losing all these cases because of lack of integrity. Like mimi, I saw him going there ati anaenda kukaa pale kucheka na Sakaja. I'm like, Sakaja anafaa kufika kwa mlango ya baba ya Albert, sio the other way round. Sio baba ya Albert kwenda kwa Sakaja. No. Sakaja ndiye anafaa kufika pale kwa boma nyumbani kama kuna condolences anaoffer, he needs to do them. And the best condolence are arrested.
Exactly. Yeah.
That is the greatest condolence. Sio kazi, sio kusimamia matanga. No. The biggest condolence message, the biggest condolence message from the government of Kenya should be a pathway for accountable the people that killed Albert. That is what should happen. Serikali inafaa kufika kwa Albert na kumwambia, oh, sasa mahali tumefika, Lagat ameshikwa, mahali tumefika tumeshaachisha yule kazi, mahali tumefika huyu ako ndani, mahali tumefika tunaenda kotini siku kama hii. All of these things that they are doing on the media, ati wanaenda pale kumsalimia, wanamuita kwa maofisi, it's bullshit. And let me just say this as a word of caution. The fact that Albert's dad is constantly going to these politicians is also undermining the magnitude of his son's death. He's minimizing the brutality of police because he is dining and sitting and entertaining the same same people that ensured the death of his son. That is my opinion as Diana Ross. And I've said it because most people don't want to say it, and that's just the truth. Unawezaje kwenda kukaa chini, unakaa chini na mtu mwenye ati mimi Diana, mimi ndio nimefiwa, mtoto wangu amekufa kwa serikali, na niende ati mimi ndio naenda kutafuta ofisi ya Sakaja, naenda kukaa huko.
Yeah, that is
Ai, Sakaja anafaa kukuja kwa mlango yangu.
Hafai kubembeleza kuzikiwa, hafai kubembeleza kuzikiwa, wanafaa wamzikie bila yeye kurequest.
Hello? Can you imagine? And the government is the custodian of its citizens.
Yes.
Unasikia? We should not be begging the government to bury Albert. Albert should be buried by the government without us asking. That should be their responsibility. And not just burial, but the compensation by the government, because a citizen of the government was killed by the same government. That compensation should be organized and made public by the president himself. The fact that Ruto had the audacity to come up and give a statement, eti anasema, eti ana offer his condolences and he leaves it at that. You can't do that as a president.
You are the custodian of your people. You are the protector of your people. The constitution mandates you to protect the people. So as a person mandated by that job, you need to have come up with a proper plan and a compensation statement saying that because the government failed this family, the government failed its citizen, this is what we are going to be doing. Number one, we are going to make sure each and every police that was responsible for the arrest, transportation, movement, and the putting in custody of Albert is arrested. And number two, the costs for the funeral will be on the government. And number three, the family and the well-being and the welfare of the children of the deceased should be left in the arms of government. And the government should give a proper and clear pathway how they're going to do that. The idea of a whole president freaking coming out to tell us that he's sorry for the loss of a life that has been taken by a police, na yeye ndio commander in chief of armed forces, and he's saying nothing about what he's going to do to these people that have brutalized a citizen that he's tasked with protecting by the constitution is shameful. And again, I say again, the issue in Kenya is euphoria. We are a people that are so obsessed with trying to make noise, but just temporarily. We are so used to, we invigorate things like it's so simple for us. We talk about things and it just, yeah, we boil, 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 boil. But then within 2 minutes, it's the boiling point down. And that's it. And I'm telling you guys, within 1 month, story Albert itakuwa imeisha hapa. I'm telling you, hamtaona tena story Albert hapa. It will go. You'll never see it going. They're just going to talk about Albert here and it will go. If Albert's issue truly is a problem for the government, what we need to see before the burial for Albert is policemen in custody, not people resigning or stepping aside. No, you don't get to step aside when somebody's child is dead. You don't. That's not supposed to be. Unaona, that's not how it's supposed to be. Lynn, nimekuita hapo ukuja uniongelesha hapo. Unakuja kuandika kwa platform yangu eti mimi ni shosh. Mimi ni shosh juu babako alikuwa ananitomba na hiyo mboro yake yenye imeyeyuka. Itabidi mwanze kupatia babako nini? Mandizi ndio aache kunizoesha. Umesikia? Takataka hii. Nimekublock uende ukapige kelele huko. Jinga hii. Rudi tena kwa ile vyangu sasa na sudu. So I think I'm kind of effusive about this whole issue because I can clearly see where it's headed. And I know that hey, now watu wa Homa Bay mnaenda kukuwa na matanga kubwa sana. Ngojeni muone vile mnaenda kuwekewa matents kubwa kubwa pale kwenye kuna semi-permanent houses, eh? The plastic thing that people like doing. There's gonna be big tents. You're gonna have all these dignitaries coming to mourn with Albert and the family ya Albert. Lakini I'm telling you here now and today, ile siku yenye mtaona kama polisi wenye walishika waliua Albert wamekamatwa, mtarudi mniambie, mtaionea kwa Viusasa. It's never going to happen. Never going to happen. It's the norm that we do all the time. People die in Kenya, they are brutalized in Kenya. No one gets arrested. It's all just lip service. Watu watakuja, eh? Mwana sahii ndio hata kina Gladys wameanza kulia. Si wameanza kulia sahii. And let me tell you, hata wenye wamewekwa ndani, they are not responsible for the death. Wenye walikuwa responsible. Ay, ngoja ni block Margaret. Ngoja kwanza.
Did you know they even arrested three other inmates? Ati hao ndio walikuwa hao ndio walimpiga kwa cell. And then the big question, unajua they are to make police look good.
Walimpiga aje?
Eh?
Si walisema amejipiga kichwa kwa ukuta, tena walimpiga kwenda.
Imagine. Sasa wanasema sasa kujulikana after postmortem ni kuuliwa, so wameleta tena inmates, wameshika watu wengine watatu. Okay. Okay, I'm coming. Wameleta watu wengine watatu ati hao ndio walinini walimuua to make police department look good, because it's very shameful that police ndio walimuua.
Oh, yeah.
So wanajaribu kuji cleanse kutumia, na walisema kwa sela alikuwa peke yao, peke yake, sorry.
Wewe.
So how my inmates walimpata wapi?
The usual bullshit.
Hmm?
The usual bullshit that you're going to be fed.
Yeah.
Anyway, naona kama watu wa Homa Bay aneno ka un gi liel maduong' mabiro jo Homa Bay. Koro dhiuru mondo uik ugo siasa kendo kaka pile ugoga siasa to pod anuoyo kendo awacho maber ni wuon Albert koro sani gimonego itim nyathini otho wek nyiero gi josiasa monego nyathini. Josiasa duto te obed Wanga, obed ng'a, obed ng'a, mago jomong'eyo gin gi ways and platforms monego gilosi mondo gi hold account the government accountable. The shameful thing that has happened to Homa Bay na Wajaluo is the fact that tuliamua tukaingia kwa serikali. Sasa unajua tuko kwa mkundu ya Ruto. Mmejua Wajaluo wako kwa mkundu ya Ruto, guys. Sasa we are in a very bad place when it comes to justice for Albert because we are tuko kwa anus ya nani? Tuko kwa anus ya Ruto. So hakuna there's just no way the leadership in Homa Bay is gonna be speaking for Albert because wako ndani ya mkundu ya Ruto sasa. Don't expect Gladys to push for it. Don't expect anybody to push for it because the Luo community leadership is being swallowed by Ruto's government. And that's the most shameful part about this whole thing. It's just sad. It's sick. Actually, very sick to watch. And it makes me very apoplectic. Like, I'm like, this is sad to watch. Unajua. But I chose to talk about these things before the burial because I know some things need to be said, no matter what. All I know, justice for Albert will not be achieved until we get to see these policemen in custody. That is it. And also, baba ya Albert na kwa familia ya Albert, boundaries very important kabisa. Very, very important. Yeah. Mimi niliongea na bibi ya Albert, nikaongea nao wote, all of them, nika wish my condolences today. And that is it. Ati mnaenda maandamano Tuesday or Thursday. Guys, stop. Don't waste time with those maandamano things. It's not gonna do anything. Hata nyinyi mnajijua vizuri, hakuna kitu mnafanya. Ni kelele tu. Mimi ninajua the only change yenye Kenyans watapata ile siku wa Kenya watakuwa na akili ya kuvote right, things will change. But for now, We are still the same same group of people. That's all I can say. Otherwise, I hope you guys are doing okay. Unaona, I was just checking in with you. Niongelelee hizo vitu kidogo nilikuwa naongelelea because those are issues of importance. Thank you, Humble Benefits. You did the right thing. Otherwise, JB, kuna mambo gani tena? Hebu niburute hapa nini nisikie maneno hapa. Ngoja nisikie huyu ni nani? What else is happening? Nani ya, I think that's all. That even when we vote right, wataiba tu. No, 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 no. I think that it's not just about voting. It's also about our attitudes towards the change that we require from the system. You know, no?
I haven't even heard sauti ya baba anywhere about hii kesi ya nani. Unajua baba used to talk kinaeleweka Kenya mzima. So sijasikia ama ni juu umeingia kwa Ruto Wajaluo.
Mimi hata 2027 hata hamwezi, mtu hawezi kuja niambia ati kimeibiwa. Kimevotiwa. Hakuna kuibiwa. Wakenya wako na katabia fulani hapo. Mtaona wakisema ameiba, ameiba wapi? Mimi sioni, I don't feel opposition kwa hii government. Si feel opposition kabisa kama iko. What does that mean? Tukiingia election hivyo.
Kwanza wewe baba ni nani?
Baba Raila nawe.
Oh, ana exist.
Unaona hata hujasikia akiongea.
Like, who cares about him anyway? Seriously, you people. Hadi mi kuna vitu, kuna watu mimi, let me tell you, mimi I used to be a staunch supporter of Raila. I stopped supporting Raila in 2013. And I'm never going back again because mimi I siwezi. Yeah.
Mi nimeacha juzi yake kwa hii gava ya nani.
Mimi 2013 and that's it. Like, seriously.
Hakuna vile anashinda akinini akikuwa na handshake after damu imemwagika. Ai, anangoja damu inamwagika then akiambililiwa kitu ndio huyo, kama historia ya UN.
Ai,
Akiambililiwa kitu kidogo ndio huyo asha soften. Hiyo ilinifanya nikajua ni mtu greedy for power and doesn't have best interest kwa Wakenya at heart.
Shauri yake. Shauri yake hakuna Koku osha. Koku unasemaje ati Kioi kwani Kioi alipata accident? Namba ni
Nilisikia alipata accident.
ako kwa ICU.
Ana bleed kwa kifua.
Oh.
Ako TikTok akituambia ana bleed kwa kohoa na kutapika damu na kuhara damu.
Hey, what else is happening?
Aliambia Paulina atatomba mamake amwambie alambe na akamwambia kichwa yake anaiendea anytime.
Why? Ah, Paulina si alikuanga supporter wa Peter Kioi?
Juzi alikuwa na muadvice vile nafaa kurudishwa kutoka Germany. Justice alikuwa naimba justice for Kioi. Justice for Kioi, ndugu yangu, justice, justice. The fact that alimwambia ile matusi yenye ilifanyanga nitake kuweka hiyo ghasia ndani, alirudisha hiyo matusi tena worse. Worse because this is TikTok. Si mnasemanga ni TikTok. TikTok shouldn't be taken serious. TikTok haifai kutekiwa serious.
What else is new?
Yeah, so that is me. Ati bibi yake anafaa kufanyiwa surgery ya nini tena? Oh, while you were away, Cinderella took over.
Oh.
Akasema atashuka siku ile utarudi ndiye atakuachia position. So in her small head she thinks she's this big thing that happened on Kenyan TikTok. But truth be told, after kututusivo vyote mimi sijaimsikia tena.
What?
Have never heard about Cinderella tena.
Cinderella aliwatusi.
Cinderella alitupepeta wewe. Alitupepeta the same day. Hakuna mtu wa kuguza. Alitupepeta. The only person alisema anaheshimu ni wewe. Lakini hata pia wewe alikuwa anakuthrowia jabs, si ati anakuheshimu hivyo.
Ah.
Ilikuwa tu kuongea because she felt like she needed to abuse us. Yes.
You know the problem with Cinderella, Cinderella has refused to learn TikTok.
So,
Unajua? Yeah, amekataa ku learn how TikTok works. And I think she thought that if she became that violent, she was going to be gifted, I think.
Yes.
Yeah, I think she was thinking akienda the opposite direction anaenda kupata gifts, but hakupata gifts.
I think alikuwa ananicharaza na 30 coins. Si mimi nilikuambiaga mi hata sijuagi kama nakuaga na haters wa ukweli, because wakati nacharazwa mnafaa kushow off. TikTok is about coins, so mnafaa mshow off. Muonyeshane hiyo nini? Muonyeshane nguvu yenu. Sasa ili end up ni mimi ndiye nikirespond ndio niliyekwa kwa ranking. So,
Walikuwa kwa tour.
Tunatucharazia kwa mtu atuochigi hata na Sudo.
Oh, alikuwa kwa tour, TikTok tour.
Alikuwa TikTok tu, by the time amalize sauti ilikuwa imeenda. So mimi na assume sijaimsikia, na assume because I've never heard about her again, so I'm assuming sauti haikurudi tena. I don't know because I've never heard about her, honestly.
Oh God.
Sijawahi msikia. But I hope she's okay.
Mambo D.
She's okay, not that I care. I'm just saying.
Eh, ati alisema mlikataa.
Hi D.
Hai Mzubeida, ati tulikataa kumchangia pesa ya biashara. Woi, that's sad.
And by the way she was very happy. Vile alikuwa amefurahi hapa ati analialia unaenda. Alifungua siku akaongea akasema ati amefurahi sana venye umetoka. She was very happy.
Kwani nilikuwa na mblock kufanya nini?
So alienda mahali akaanza kuongea ongea ati amekosana na watu wengi juu yako akipigana vita zako bla bla bla. Nikashinda usa alishingi tu kupigana vita. Alikuwa anapigana vita za nani? Tena kwani umefosiwa, you can choose not to do so because it is your choice.
Na nani amewahi kutuma Cinderella kwenda kupigana vita zangu?
Mimi kwanza nilicharazwa na jana asubuhi bado nimecharazwa. Hata juu jana asubuhi nimecharazwa kwa sababu nilikuwa naambia TD niliingia mahali akaanza kusema ndio hao maumbo wameanza kuingia.
Hey Jeeps, so good to see you Jeeps. Eh?
So mimi nikielezea TD jana, TD mimi nimeingia mahali, jaji akaanza kusema ndio maumbo ameanza kuingia, but mimi juu sina kazi yake upuzi, I wanted to comment, niko na wacha nimuache. So ni kama apparently alikuwa anachunguza TD na Sudo. Jana alifungua live asubuhi na kwambia tumetukanwa na TD proper. Na before that kuna siku tuliava confrontation pia mimi tukaletana naye juu alikuja kwa Catalina nikamwambia mimi yeye kufanya hapo alikuwa anasema TJB alitukana mtoto wake. Alikuwa anasema nini? Ilikuwa story gani? Alisema mimi nimetusi mtoto wake simply because nilisema kuna time at some point mtoto wake pia akwangi shule na kwa hapo live. So ako kulikuwa na issue juu TD alikuwa amekasirikanga, alisema mtoto wa, I think mtoto wa JB alitukanwa. Something like that, ilikuwanga hivyo.
Alileta kina Gigi, alileta Gigi akaita T9, lakini akasahau akamuita T9.
Yeah.
Alikuwa anawaleta wakuje kusaidia. Akasema hebu ita T9 hapo. T9 naye juu alikuwa na suda, alikuwa ready, alikuwa pale ako ready kutuma request juu hapo ndiye anatokelezeaga. Alikuwa ready akaitwa T9, ikabidi arudi kwa Sudo.
So hiyo siku alikuja kabara tunaongelea, so siku tu tunaongea tu kama kawaida vile tumeshangaa tumemkola vile anaongea ongea. So kupanda hapo juu kuongea nikamwambia mimi nilikuwa naambia tu TD ukweli juu mimi TD alinibolia, niambia tu TD muli nikasirisha ile siku ulikuwa umekasirika naye umemsomea umekasirika naye alafu amekuja kwa platform yako unaanza kumchekesha. Mimi mwenyewe niko na stay ingile but niliboeka juu kama umeshakasirikia mtu hata akiwa mbali hata akikuja usimchekeshe, wewe mu approach na hiyo tone ulikuwa unaongea kama hayuko hapo. So akakuja akaanza kuongea akasema ati mimi nimkanyagia watoto, nikamwambia nimkanyagia watoto wapi? Nikamwambia wewe kwanza, ajua alikuwa na shida yake, alikuwa anakutaja taja kila saa. Nikamwambia wewe mwenyewe unashinda kutaja taja D. Ukisema ati umetukana na watu juu yake, wewe kwani ulifosiwa na mtu? Mimi naweza amua kupigania mtu lakini sasa sema ati nimepigana juu yake. Mimi nimechoose ku call out that person because afanyi kitu poa, lakini sasa take it on me ati niye napigania. Mwanamke akaongea akaongea akaingilia makene kaisha hapo, akaenda tena akafungua live akaongea akanitukana. Sasa jana asubuhi ati juu amesikia tu nikiambia TD alinilingia mali akanitukana, but siwezi shindana naye, she's not that important. Ameenda kufungua live amenitukana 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 mbo, yani nakwambia nimepewa matusi.
Kwa hivyo anakuwaga Zubeida.
Niliona hiyo ni matusi ya upuzi.
Aki anakuwaga, mimi sijaimsikia.
Mimi nilimblock so mimi simuonangi.
Hala.
Ndio hiyo nilipio Abindo aliniwekea recording nikacheka nikamwambia sasa Joel aliniambia umecharaza Zubeda, nikasikia sasa hizi ni ucharazo za aina gani? Akaniambia TD ati anakanga hapo akiomba inaitwa county ati sasa nimefungua Incense Spirit akuja nimpatie bure. Zubeda ni nani mboch? Mimi mboch anakati ananiongelelea mimi na nilipo 35,000. Na mimi mwenyewe niko na mboch, sijui yani nashindwa sasa hizi ni vitu gani kama I'm not that important mimi ni mboch. Anateka whole time aliongea akaongea akasema bado haijaisha atafungua tena live kunitukana tarehe 18. Nikasema yenyewe kweli.
Nani tuma request tena, naona live yangu inasema sijui nini does not exist. Nani Beauty, tuma tena. Tuma request, I'm trying to add you na mbona inasema sijui nini. Ah ah.
Wakasema sasa hivi Lady ametoka, Jebi ndo anafuata, but kuna siku moja huyu mama kuku, sijui mama kuku alitaka kukuongelea vibaya kwa live ya Titoke, Titoke akampiga pia tu comment section akampasha, akamwambia achana na D wewe. Akaanza kumwambia huyu Titoke, akamwambia achana na D usimuongelelea yuko hapa, akiongea utamrudia. Alipigwa stopa yake hapo akianza kuongeongea hapo sijui nini Diana Diana.
Huyo mama kuu.
Huyo ana makusi ni mchawi. Yeye naye ni mchawi tu.
By the way, walisemanga ukinini narudi kwa five viewers wangu. Mi I think nilibaki tu na patience wangu. Anywhere you go kwa hii platform, iwe ni kwa Likobei, iwe ni wapi, viewers watapanda. Of course, that one I don't deny. But to make it look like bila wewe siwezi ingia live, hiyo ndio kitu nilikuwa nashangaa because hata nilikuwaga peke yangu kabla uanzage kukam kwangu. So yeah.
Alafu they are funny, wanasemanga D ana watu, na mbona wanasema ti watu wanategemea watu wa D kama ana watu?
Waligeuka wakasema Dia alitutoroka juu ya tabia zetu by the way.
Na bado wacha hivyo, wanasema nini bado?
Wanasemanga Di ndio waribiki platform. Sasa imekuwaje tena ameenda?
D wakarudi wakasema ati umetoroka kwa sababu ya kesi ya Samir na Karembo. Karembo pia kakatokea kakaanza kuongeaongea ujinga huko kakitag TD.
Karembo ni chokora.
Hey.
Sasa nilishakwambia we need to concentrate on things that are bigger.
Eh,
We have national issues to talk about. Unajua? Aje atuongee atu deal na chokora issues.
exactly.
There are bigger issues to talk about right now. There are bigger issues.
Ati kuna huyu sijui ni hivyo ni nani huyo wa magazeti.
Kama kwani nini mbaya na akaunti yako?
Ati D alishindwa ataambia nini watu.
Eh,
Nikashindwa kwani uko hapa kuambia watu kitu ndio ulitoroka ati hiyo kesi ndio ameona acha atoroke.
kuhusu nini?
Ati hiyo story, yani vitu za upuzi nikashindwa hiyo ni kitu ya kufanya uende like seriously.
We.
Nikaona yani wafikiri wanatafuta tu any reason to pin it about why you are not there because it's not a must. Wanadhania kila mtu anategemea kwa TikTok ati asipo kwa TikTok apumui. Nafikiria kwani watu wanapumuanga juu ya TikTok?
Ile kitu mnafaa kufanya ati Amal akasema ati aliniroga.
Na sijui nani alisema ati hata una sijui nani bado pia aliingilia story ya mimba akisema ati hata una mimba, ati kama uko na mimba sijui alisema nini nani huyo, niko nazisianga tu manusu manusu.
Eh.
Hi D.
Hey, Makena, what's up?
Diana, mambo.
How are you doing? Sasa Makena.
Niko poa, niko poa, niko poa. In short, what I can say is that street zilikuwa very dry manze. Watu wamekuwa njaa sana. Wamekuwa na njaa, hawana content, hawana la kuongelelea. Kuongea ujinga tu.
Eh, ati
Yes.
Sasa niko sure huku ndio kunazumiwa if I'm not wrong.
So
Enyewe while Diana was away.
the whole TikTok, the whole TikTok, the whole TikTok, the whole TikTok inatuzumu hapa.
The street ran dry, not warani ran dry.
ati nani huyo anasema ati
Hata nilisikia mahali jana jana tu nasikia eti Ndinda ameanza kukula timu yake, eti pia Kemia amepotea, ameenda hivyo, sijui Kemia ameenda wapi.
eh. Na Sikemi namuona hapa.
Ndinda anakula, ameanza kukula watu wake, hata Kemia amepotea.
Mikebe pia alikuwa there.
Kemia amepotea jana, nilisikia Kemia alipotea,
Kemia
Sikemi ako
haonekani,
alienda jamani.
hapa.
alienda
Si waliongelea hata si hata Mikebe walimuongelea ati sasa wewe unashindwa kule unadhani kila mtu lazima ati ashinde kwa TikTok.
naye.
Mtu anaweza amua kukaa na anaweza amua kutoka, like hiyo ni choice ya mtu. Si ati ni hao wenye wana
Hawatusi kama si barua amepata, washamtumia barua kazini.
ati washajua mali anafanya kazi, wanajua.
Saa hiyo Mikebe ako zake Thailand kwa bichi anaanika matako huko, lakini waonekani TikTok, wanafikiria ni kwenda ameenda.
Nilisikia Ndinda aliuza Kemia
Yaani hao watu wa TikTok.
Alafu JB wako fanyi, hao watu wanafikiria vile yani waezi kabila TikTok. Mtu anaweza kuna mtu anaingianga TikTok juu wanataka na pia kama wataki wanaweza kaa, lakini hao lazima waingie kwa sababu they can't do without TikTok. So wanadhania kila mtu ako hivyo.
Oh my God. Oh my God. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, Queen. Thank you, nakupenda sana. Aki asante kwa kuni.
Hey, Lion! Nilikuwa nimetoka kidogo jamani. Lion!
na vyenye alitusiwa, aki Queen of the Jungle.
Ay, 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 ay. Thank you.
Thank you so much.
Thank you serikali. Sasa lakini mambo.
By the way, serikali alirudi akatukanwa juu ya pesa yake. Yani
Thank you for the jungle.
Alitusiwa, Serikali alitusiwa mbaya sana na
Ai.
mi lakini si kwa ubaya huo Cinderella hapana.
bulldozer.
Ai zi.
Emi ni aje? Eh? Sasa wacha nikwambie.
Pia Judy amekuja ama?
Wacha niwaambie shida ya Cinderella. Cinderella ni mtu mwenye amekuja TikTok akaona watu wengine wakipata pesa kwa TikTok, anafikiria yeye pia anafaa kupata pesa hivyo. That is not,
We are not going to tolerate her D.
no way.
Mimi nilishasema by the way, kuna vile mlimzoesha like mnamtreat kama mtoto mama mzee.
Si uongo.
Mnamtreat kama mtoto at all the time, oh she's work in progress, oh sijui nini.
No, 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 no. Me, Let me tell you, JB, mimi I used to call her out when it was, mimi nilikuwa na call out.
Hapana.
Let me just tell you, I used to call her out. I did. And whenever she did anything that was wrong, I used to tell her wrong. You know, that's the thing. Na mimi I never used to tolerate kitu mbaya akifanya.
But it's not like ajui anafanya wrong.
Unaona?
She did it intentionally over and over again like a small kid ashinda, oh, akuja useme pole sijui nini ai, hapana, huo nezi.
No, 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 no. Kama amefanya kitu mbaya we call her out. Like sasa mimi ninajua ati tuzoom karembo takataka. Nani anazumingi chokora? Nyaroka.
You can call, akasema ati yes, si wa hii team.
Wacha ni kublock.
By the hata mimi siku kaza kuniambia ati wewe Zubeida, yes tulikuwa hapo kwa Catalina, ati mpaka wewe utakana na hii team, ati mimi si wa hii team, I'm on my own. Sijui nini nini, nikashindwa gosh. So what people walk away peacefully bila mambo kama wanajua they don't belong somewhere. Ndio nikwambia kama ungetoka peacefully, nikwambia kama ungetoka ungeenda kwa platform zingine kwanza kuongea story mingi, ukisema ati ukaanza alianza kuongea story from ABCD vile walianza nanga sijui mara Diana whatever, ni kwamba ungetoka ukienda huko mnaongea story za huko. Yenye umeacha huko imeishia huko hivyo, you don't we want nothing to do with them. Just speak something else. Usiende kwanza kuexplain vitu mingi kutoka A mpaka Z.
Akwende huko yeye aende atafute kazi kama wanawake wenzake. That's it. Mimi haizi kuja kwa haizi,
Alikuwa anasema pia kunanga kitu inaanzaga inaisha, ndio kwa maana nasema alikuwa na kuthrowia jabs pia, so alikuwa anamaanisha hii story ya Karembo ndio
kwa sababu
Alafu alikuwa anageuzia JB juu the kitu yenye alisema ya JB, alisema ati JB alishindwa aliulizana nini.
ili yeah.
So mimi nilimsikia akisema JB alisema ati mtu TikTok sijui si mboka kama hiyo ni statement ya kufanya ukasirikia mtu ushinde umeongea kama wazimu ukienda kuangalia maadui zenye watu ukienda you can go anywhere you want, it's not a problem, but if you go there talk things that concern there.
Hakuna.
Si kukuja kwanza kuexplain hao watu mambo ya huko kenye kimekutoa huko sijui nini. Wewe enda kwenye unaenda muongelee stories za huko.
Unajua Zubeida alifanya ikae ni kama sisi tulikuwa tunakataa siende mahali juu alikuwa anasema ati sasa nimeenda kwa Diana na join, kwa Anita na join na Wauma.
Yeah.
Who is Anita? Who is that?
Na Beauty kwani amedrop?
Sasa ndipo nakwambia we don't watch them. That is where you belong.
Hebu ona nani ati tukae chini tuone vile tutamfungulia Wines and Spirit. Hiyo hakuna. That's not gonna happen. Yeye
Nani for nothing yani.
Sasa alinikasirikia juu mimi nilisema, mimi niliongeanga siku nilikuwa nimeamua nikasemaje, kuna siku alikuwa anataka kuingia kwenda ku dance dance huko hivyo ako na mwanaume. Kwa sababu ameshikisha jaba hapo vile ako na mwanaume lakini ako behind the camera. Mbona huyu mwanaume asimfungulie taka biashara ni wa kazi gani? Sasa kusema hivyo hiyo ni kitu ya kukasirikia mtu. Si huyo mwanaume wake amfungulie kazi.
I think kama anaona ako tough, she just needs to fight. Unajua mimi nilimkataza vile alikuwa ati amepangisha mchango. Nikamwambia hao watu wanakudanganya. Wamekuset up na hakuna mtu ata show up. And that's what actually happened. So yeah, hapa TikTok kupata pesa sahi, you get money within your circles. You don't just get money from people like that. Unapata do from your circles. The people wenye mko nao karibu. There is no random person mwenye atakuja kukupatia chochote. Hey, DK, I me too, I missed you too, my love. Hautapata hivyo. Ati sasa mchange pesa mtu akafungue Wines and Spirit. Haya, hapana. Hapana, hiyo is that is being thinking too far. Yeah, they set her up for failure.
Alafu ilishangaza mbona amerupiti vile walitenanga naye juu hakumtukana. Yaani watu umeinteract nao ndo ni kama unangoja tu hivi kama mtu ati uanzane na niliona akiwa mjinga sana. She's very petty. The fact that ati mpaka umeingia mahali juu mimi nilimblock kila mahali. So nimeingia mahali kumbe ako hapo ameshaanza na nimeona kuna maumbo ameingia hapa. I wanted to comment nimwambie wewe ndio umbo wa ghasia you better ni type hapo niko na there's no point. Hiyo tu kusema hivyo hiyo tu ati imefanya mtu ameenda amefungua live sijui how many hours na bado amepostpone mpaka tarehe 18 kuendelea na
Ati Gladys Wanga ako wapi? Ati Gladys Wanga ako kwa nyumba ya Albert. Hiyo ni kawaida, wacha aende huko akapatiane pesa. Wacha baba Albert wakaomboleze na familia ya Albert. But kitu ninajua hiyo justice hakuna. Nitakuwa tu story story, alafu after one month mtakuwa mmesahau. Mtakuwa mmesahau. That's what's gonna happen. It's the norm for Kenyans. That's what you do. You forget quickly like chicken. That's what you do. Epoxy ni aje? Nimekumiss. Eh? Huyu Mamlari ni nani sasa?
Beauty, kwani ulianguka? Beauty alianguka kwani? Hata achali were siliisha hivyo kwani?
D, Yaji, how you doing, mamas?
Hey. Good. How are you doing? Guys, I feel way, way better.
I'm good. I'm actually zooming you. I'm actually zooming you.
Hey.
So I requested by mistake.
Oh, okay, pole, but I'm so glad to see you.
Yes.
So glad.
Oh, I'm happy to see you too. Yeah.
And Kush, nimekumiss wewe. Na wapi Abigail? Unajua hao wasichana wangu, na wasema wasichana wangu, nasikia nyinyi wasichana wangu. Na wengine wanakuanga ni machizi lakini tunawazoea tu. Eh? Abigail ameenda wapi? Sijamuona hapa leo. Mm? Albert ndio imetuma. Nani ametuma? Albert. Okay. Who is Albert sasa?
Baki mayatima.
Nani amebaki yatima? Ai, kwani nani ni mama ya mtu kwa TikTok? Mmekaa mmeacha mama zenu nyumbani mnakuja
Yani people are.
kusema
Hello.
Abigail.
Yes.
Hata ninashindwa unaendelea aje?
Abi, wacha nikuchekelee kwanza.
Niko
Eh?
Leo ndo ulikuwa unaniambia.
niko poa.
Leo ndo ulikuwa unaniambia Makena, yale machozi yako ulilia ndo hayo. Haya ndo huyu sasa. Haya leo. Haya si ndo huyu, si nimpigia simu.
Habari yako, unaendeleaje?
Niko poa di.
Mm. Uko home?
Umerudi ama?
Nimepitia tu.
Mm.
Mm. Nimepitia tu. Sahi tuko kwa era ya siasa Kenya na tena tuko kwa era ya siasa America. What is happening huko nimerudi more majorly because there is something happening tomorrow that requires me to be here. I hope mmekumbuka vile nilisema. Alafu kuna there is a lot of things going on in the US that I can only get all that information here on TikTok, most of it, especially issues to deal with immigration. So there's a lot.
Ni sawa given utanblokiwa. Akaunti yako ni gani?
Yeah, Veronica, kumbe umejua. Sitaki kuongelelea direct.
Ni sawa. Tulikuwa tumekumiss but ni sawa tu.
Mm. Mm.
Mhm.
Hata mimi niliwamiss but niko sasa niko nitakuwa unblock nani Nyaroka. Sahi I'm at least at a better place, I would say. I'm not in a very very bad place, but I'm still not well. So ni pole pole tu. Mm.
Ni sawa.
Yeah. Benja, habari yako? Mm? Hey. Eh,
Benja ako hapa kweli?
eh. Ati ninacharaza na Karembo. Chokora anaweza charaza nani? Chokora mimi hawezi kunicharaza. Apige kelele mpaka mkundu yake ipasuke. Mimi hakuna kitu. Huyo ni hiyo inaitwa chokora. Endeni mumwambie aongee mpaka mkundu yake ilipuke. Mimi chokora iwezi. And I have no time for that chokora at all.
Alafu waliacha Karembo na 3 viewers after you left.
Aongee.
Diana, mambo.
Waliacha Karembo na 2.5 viewers.
Poa sana my love. How are you do? How are you? Nimekumiss.
While you are away, I was sick,
Haya.
tired of TikTok.
Usijali. Hii TikTok, you just navigate it. That's what I can tell you. And then you choose who to even respond to, who to gift, who to talk to, who to put close to you. Hiyo ndio itakusaidia pa TikTok. Kuna machokora zingine hata hufai kukua karibu nao hapa kwa TikTok. Unaona? Unawaangalia na jicho la kumanina and you move. That's how you...
33 anakuomba unga.
Nani? Level 33.
Luna, Luna.
Iluna. Unikome na unitue wewe. Kabisa? Usiniletee wewe. Wina milionea ananiomba unga. Hata una aibu wewe. Baada Shiluna unitafute. Hapa TikTok, let me tell you as a gifter, if you want to survive, you have to have your people Wenye una gift. Na ujue ni watu wenye hata ukiwa gift ni watu wenye mnaheshimiana nao. Usiwahi chukua pesa yako upeleke mahali mtu hana heshima kwa pesa yako. Wacha nikuambie. The moment you do that, you will be disrespected. No, that's what I can tell you.
Kwanza Queen of the Jungle alitusiwa sana, ati wewe ndio ulimkataza asiende kumpea pesa ya biashara.
Na sasa nimekukataza, nikikupata ukigift Cinderella, koma, ni mimi ndio nitakuchamba. Story, wachana na watu hapa kwa TikTok. Nani, you work hard for your money, you're always working, you work so hard. Mi najua most people don't know here. You are such a hard worker and I know that you have a lot on your plate. Sa ile unatoa unatoa because that is who you are. You are this type of person mwenye unapenda kutoa. But you have to learn even as a person who is generous how to give and where to give. Very, very important. Unasikia? Lazima ujinyime we mwenyewe even as a gifter na uheshimu pesa yako, uone pesa yako inaenda pahali inaheshimika. Otherwise, ati umeona mtu amefungua live unamwonea huruma, ati unamlipia school fees. Umeona mtu amefungua live unamwonea huruma, umemnunulia sijui nini. No, don't do that. Don't do that. You have to protect your money and respect where your money goes. Kuna platforms hapa ukipeleka pesa zako ni wewe ndio watarudi kukutusi. And most of the times kupatiana pesa kwa watu wenye hawajawahi kuhandle pesa ama hawajawahi kuona malions ama ni wale watu wenye wanaomba school fees hapa kwa TikTok, utatusiwa na hao watu. I will assure you. Don't ever give your money to them. Ndio maana unaona most of the time mkiangalia sahii TikTok, magifters wanagiftiana, wako in their own circle. If you pay attention, you'll see. They're in their own circles alone. They are not moving out of their circles because they respect themselves na hiyo circle yao na hiyo toxicity yao, wanajipenda tu hapo kivyao because wanajiheshimu na hizo pesa zao. So wewe anza kuweka mfuko yako, ufunge, upige lock. That's what I can tell you.
Should earn you respect, not abuse.
Yeah. Unaona? Sitaweka meno Frank, nitaweka mboro. Wacha nikuangalie uso wewe. Kwanza ni mwanaume, ngoja nikuangalie, acha nikuzoom. Acha niingie kwa hii profile yako nikuangalie unakaaje. Kumbe uko ugly hivyo na unakuja kuniongelesha kwa platform. We, enda kwanza unini? Utafute mafuta ya kupaka kwa uso yako. You're so ugly. I don't like looking at you. You are difficult to look at. When was the last time you oiled yourself? Ulinunua mafuta lini ukajipaka wewe lini, Frank? And you're very dirty. Unafaa kuoga ndio ukuje hapa kuniongelesha. Aya, hi Gordon, sasa. Gordon Tom, Serenity, mambo.
Hi Dee, how are you? You look nice. I'd missed you.
Oh, thank you so much. I actually feel much better.
Welcome back.
Thank you so much. I feel much, much better.
Oh, we thank God for that. Yeah.
Unaendelea aje? How's everything?
It's okay. Me, I've been very busy, so sijakuwa online sana. Wanapita tu kuangalia our friends hapa kidogo kidogo tu. It has not been the same since you left.
Oh, okay, that's good. Yeah.
Yeah. Oh, yeah. Okay. Yeah, okay. We are happy to see you.
Exactly, Terry. That was good. At least. Oh, okay. So I'll check us. I'll look for you, by the way. Thank you. Thank you. I feel way better. Much, much better. Though still a lot going on, but I'm in a good place. Thank you, Maureen. Nimegotewa na Judith. Judith ni nani? Luna, mwambie nimemgotea back. Nimemgotea back. Mimi I'm not on TikTok to fungua nini live kujibizana na watu. Seriously, I'm not gonna do that. Mimi I'll be on my platform or go to platforms that I go to. Nikitaka kusikia kitu nitasikia and I'm out. I have no business. Ati sasa ati mtu amefungua live ati anachamba Diana Rose nirudi kufungua live kumjibu. Bullshit. I have no time for that. Nimesema mwenye anataka kuongea juu ya Diana Rose aongee mpaka mkundu ilipuke.
I'm not paying attention. Sawa. I'm not.
Ulitoka Karemba kabaki akichamba eyebrows zangu. Kuna moja iko Kisii, ingine iko Nairobi.
Ya, Nyasaye uora. Eh?
Alisema moja iko Kisii, ingine iko Nairobi.
Ah, ulizivuruta na nini na train ama? Oh, that's sad. Hi. Aki we, Aki, you guys, some of you are so good to me. Aki wache tu ni watango nana Venus. Aki Venus wewe. Wewe, you are a very, very, very dangerous woman. Thank you. Ai. Thank you so much. Now, I have very good people on this platform, Aki. Ai, a very strong support system, manze. Mimi, huh? Nimefurahi sana the way you guys have been there for me. Like, it's beyond even words. Thank you so much. No? Asanteni sana. Kina serikali, like me niko tu na watu wenye wana, yani people would go out of their way to come and just check on me. And Pony, Aki, thank you. Ati Ann Pony anasema nimefufua TikTok. Kwani TikTok ilikuwa imekufa, guys? Were you guys dead? See, you were just fine.
Ongea, tulikuwa tunarudi kuchamba stori za Rosso. What happened in Dubai, what never happened.
Ah ah. Eh? Mulirudi back to TBT?
Yes. Imagine.
Eh.
Imagine.
That is not good. Cindy, so good to see you. Lucy, ati mulisafa. Lucy mulisafa kwa nini? Ha? Aki
Ya kosa ni content ni kuongelelea Kinembe pia.
ye kinembe ya mtu ama yake?
Karibu atuulizie tena. Kinembe
Yake ama ya mtu?
yake.
Oh, imefanya nini?
Niliona akisema anavaa Puma juu ndio inaweza hold kinembe yake ni kubwa.
Gosh.
Yeah.
Oh my God, that's sad. YC, how are you? Uh-huh. Thank you, YC. How are you doing?
Sana kuna watoto wa level kubwa kubwa hapa.
Haya. Hey. Haya. Unataka kujua watu wangu wenye wako level kubwa kubwa JB, si unijaribu. Unataka game? Nicheze na we game?
Kunikome.
Unataka game?
Siwezi shindana na ndovu kukunia we.
Unataka kujua watu wangu?
Shindana na ndovu ngo.
Eh? Umesema utaki? Oh. Aki si nimewamiss bwana. Banze kumbe TikTok iko like it's just like it's so different. Unajua I was on Facebook on my personal wall na nina mali safi. Mali safi anaendelea aje by the way?
Pia aliongea ujinga, sijui kama ulikuwa ushatoka ama ulikuwa hujaenda.
Yeah.
Akisema ati mnasikia vibaya, sijui ni ati mnasikia vibaya ati ndo nani huo tini ati akienda hapo kwa platform yake, his platform is open. Kama wao wanacharazana hapo, pia mwingine anaweza kuja hapo. Aliongea tu vitu hata hazieleweki.
Huyo anakuanga mboka, achana na yeye.
Ah, ulikuwa nimekumbuka ulikuwa, you were there. Yaani leo vile unajua nimeshare, I was not online, nikashiwa hii live yako, sijaamini ni wewe aki. Nimesema guy.
Eh.
He, for real. Mwenyewe unamisiwa.
Ah, niko sawa. Mimi niko sawa ndio sasa.
Ah, Cinderella huyo bulldozer hatuna kazi yake. Acha tukanane, amekosa kitu ya kufanya. Kama ana nyota ana hakuna venye yako huyo, achana na yeye.
Hapa
Nilimalizana na yeye siso.
Hadi kifo kitutenganishe.
Ah, huo hakuna venye yako.
Unajua kuna nani mnasikia mkiongea hivyo mnafikiria ni jokes. Hebu ajaribu kutuma request hapo uone kama nitakaa na yeye hapa juu.
Nani hata hawezi kuja hapa. Huyu akionekana hapa ako block.
Sikai kunusia mavi. Me, let me
Watu wangu hawezi
Tachuka huo,
tell you, me I take TikTok very
kuja hapa.
honestly speaking, she's too low.
very serious.
Ako na utoto, alafu ako na intentional things anafanya ni intentional, anataka kuwa pampered.
Yes.
Who do you want to
Niite roho chafu
Ah,
akupampe hapa?
lakini munizoee. There are things
Ah,
we are not doing that.
I don't take for granted.
We are not doing that.
akwende huko, hakuna venye yako.
I don't take matusi lightly, especially ya watoto wangu. I don't take it lightly.
No, unajua hiyo ni kuzoea.
Alafu
Mi hata naweza kukuua.
the fact that mtu anaenda kwa ile space yenye anajuanga maybe huo mtu hayuko in good terms na yeye, alafu anaanza kusema ati I want to make peace with everyone, mpaka alikuwa anasema anaambia Zio aende ati aombe nini msamaha kwa Rachel, akisema ati alikosana na watu wengi sana juu ya alikosana na watu wengi kwa njia ipi? Like alikuwa anani bo.
Yaani alikosana na watu kwa njia gani?
Ai, vitu zingine zi ndio nashangaa, ndio nashindwa.
Mimi nilimfanya akosane na watu based on what?
Ati akasema ati mniombee guys, mniombe sijui ni Menes, akamwambia I know Rachel ako na roho mzuri atakusamehea. Nikasema gosh, unaomba msamaha kwa mtu juu umekosana na mwingine, hiyo ni msamaha gani? Mm.
Yeah, it makes sense kwangu. That doesn't make sense to me. Shauri yake mimi hiyo, mimi yeye naye hapana. Mimi naye ni nini? Ani.
While you were away shooting theater alikosa content, anakujaga kwa live yangu, ana record from beginning to end, nikisema tap tap, anaenda kupost live yote. Nilikuwa naomba kana nisikia Ankush na kina Smart Girl TikTok wiki hii udaku trends wamfunze blogging. Cause we DDM hauna time yenyewe guy. Kukuwa na sim extra doesn't mean you are a blogger. Hmm? Wewe uko na simu extra ya kuweka hapo ikirecord haimaanishi wewe ni blogger. You are just an obsessed thing.
Na hiyo ni chuki aina gani hiyo? Like that doesn't make sense to me.
Imagine.
Like why would she be?
Maybe inamsaidia na depression yake D. Hapa hivi nilionanga ni kama watu wengi sana wako therapy. Maybe inasaidia DDM na madepression zake.
That is sadness, man.
Yeah. It's not easy kukaa sijui wapi na watoto wako sijui ni Kenya ama ni wapi. Don't live with your kids. You have to hate on people you see on screen every day. Hata kama mjuani. Huyu UDDM ndiye aliendaga akaniekea mboro kwa mdomo. Akani edit akaniekea mboro kwa mdomo dildo. That is weird. Hata sikuwa najua ni Mkisii, wakati nilijua ni Mkisii tena wa kwetu, nilijua wakosi akosi kwa mchawi.
Wai hawa.
Yeah.
Umesema amekuwa mchawi sasa.
She is. Ndio nimemaliza kula, nimekula spinach, samaki na ugali.
Oh wow, that is beautiful.
Kali mpaka imenifanya nisiongee. Kai.
Nini ni kali?
Pilipili.
Oh, kwani unaweka mingi?
Nakulaga zile za maoga, unajua zile? Mm? Hizo. But that is not her, ni yeye. Watu sahii walikuwa wamepotea, utawaona wakirudi sasa. Topic content is back.
Oh, wamerudi, watarudi kwa nini?
Watarudi. See the content is back.
Ai, si content imekuwa tu hapa, si mjiangalie.
Hata Boss Tieta sijaimwona, nilisikia nago alikuwa mgonjwa nikashindwa nagonjekaga pia.
Mm.
Huyo naye niliuliza ako wapi juu sijaona clips zake man.
That's sad. Mm. Mm. Amba. Eh, shauri yao. Guys, I've already checked in with you guys. Asanteni sana. I was just checking in na nyinyi yake. Niwajulie hali a little bit. Mm.
Fanya poa, we are happy to see you back dear.
Yeah, I'm so sad about that child that was killed by the uncle. Hey, it's such a sad, sad, sad.
Yeah. Yeah.
Hey, Lucky. So good to see you. Mm. So,
Huyu ni Feli.
Nani?
Sijaona.
Huyo ni Lucky. Lucky si ndio huyo hapa chini?
Niambie tu happy birthday in advance juu ni kesho, juu maybe tutakuona nisikie vizuri.
Oh, happy birthday to you.
Wow.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Zubeida. Happy birthday to you. I hope that makes you happy.
Thank you so much.
Do you want to
Birthday Zubeida, najua wewe tutakuwa nawe kesho.
Kama baadaye I think nitafungua kalive kangu leo 11 hapo 1 hour to 12 kidogo ya.
Na ni kesho ama?
Yeah, ni kesho but nda make live juu niko busy busy saa 5 hivi mpaka saa 6.
Ni kesho.
Oh, okay.
Sawa sawa.
Haya. Guys, thank you so much for being here. I appreciate you all. Thank you, thank you, thank you.
Sawa sawa. Hebu nipigie.
Okay, nakupigia tu sahi.
Okay.
I miss you too, Feli. Thank you. So good to see you guys. Aki we guys, me I have a good support system wewe. Kina Feli wako hapa, kina Lucky, Queen of the Lions. Man, mimi I can thank you again, Serikal. Serenity, thank you so much for everything. Thank you. JB, JB, JB.
To be.
Unajua nakupenda from here to Timbuktu.
To Timbuktu. I know, I love you too.
Yeah, kuna kitu
Yeah.
sasa tomorrow is an important day. So that is why I'm resting for tomorrow.
Okay.
Watch out for my live tomorrow.
Okay.
That's all I'll say. Sawa, okay guys.
All right.
Tuonaneni. Be good.
Love you and take care.
Ni nani anatuma request hapa? Kuna mtu anatuma request. Ni nani?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.